Peace is the other name for development. You are spot on. Hakuna maendeleo itapatikana kama hakuna amani. Mimi juzi nimeongea Kericho, nimeongea jana nikiwa Nyeri, na ningetaka kurudia ya kwamba hakuna kiongozi ambaye hana ngome yake ya kisiasa, na ngome ya kisiasa ya rais wetu ni hapa Mlima Kenya na Bonde la Ufa. Hapo ndio ako na ushawishi mkubwa ambaye alipigiwa kura 100 kwa 100. Na rais wetu ako na nia na mipango, akifanyia Kenya yote kazi, pia kuangalia ngome yake ya kisiasa na mipango ya maendeleo katika ngome yake ya kisiasa ya Mlima Kenya, Meru ikiwa ndani na Bonde la Ufa, amepanga kikamilifu. Lakini hakuna maendeleo itapatikana kama viongozi wanapigana, na hakuna development mtapata kukiwa na kelele. Na rais na mimi hatutakuwa na ile moyo ya kutembea pahali iko furugu na majibiano ya viongozi. Rais anatakana aheshimike, hasa kwa ngome yake ya kisiasa. Na njia ya kumheshimu rais ya wale watu wanampenda ni kuwa na umoja na kuongea na sauti moja. Huyu rais wetu wiki iliyopita ameandaa mkutano ya kimataifa pale katika jiji la Nairobi. Marais kutoka Afrika walikuwa wamejaa pale, dunia nzima ilikuwa imejaa pale. Rais ameongoza mkutano, kongamano wa kimataifa, ameheshimika bara la Afrika, ameheshimika katika ulimwengu. Tunapoongea anajiandaa kuelekea New York kuongea kama kiongozi wa Afrika. Heshima yake imefika kiwango ya juu sana. Itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu kama watu ya nyumbani, pahali rais ako na ushawishi mkubwa, ndio watafanya akose heshima wakianza kupigana. Hiyo ni mambo ambaye inatukera na tunaona haifai. Na ndio mimi nikasema nikiwa pale Kericho, pale katika Bonde la Ufa, hapa katika mlima, nikiwa mtu wa mkono wa rais wetu, sitakubali na itakuwa ni makosa nikikubali tumwaibishe rais kwa kuleta siasa duni ya kupigana na kusosana, kuliko tuandame rais, tukae karibu na yeye, tutafute maendeleo. Kwa hivyo mimi hapa Meru ningetaka kusema, siku kulikuwa shida, huyu rais aliniamrisha kwa sababu ya mapenzi yake kwa watu ya Meru. The Meru County is so important to the Ruto administration. Hatuwezi kubali maendeleo yetu isimame kwa sababu ya siasa duni ya viongozi kupigana. Na ndio rais akaniagiza niweke mikutano. Nikakaa, nikaketi na huyu gavana na MCAs na MPs, tukatafuta amani. Na mimi nataka nipongeze gavana, nipongeze MPs, nipongeze MCAs kwa sababu mlikubali tuweke amani. Lakini saa hii ndio tumeanza kushika mwendo. Juzi tumekuwa pale kwa rais Nakuru kama viongozi wa Meru, tukianza kupanga maendeleo. Mliporudi hapa mumeanza kusosana. Hii maendeleo itakwama. Hakuna maendeleo itaendelea kaunti hii kama mnapigana. Mimi nikataka kuchukua nafasi hii leo nikiwa hapa kanisani, niulize viongozi wetu wa Meru, tuweke kaunti ya Meru mbele, tuweke hao wananchi mbele, wale ambaye walituchagua. Kwa sababu governor na deputy governor, siku mlitafuta kura mlikuwa mnapendana, mnatembea pamoja, mnaongea lugha moja. Sijui ni shetani gani ameingia kati yenu, na huyu shetani lazima tumuondoe. Mungetaka tuondoe shetani? Kwa sababu governor na deputy ni wa kanisa, wote ni wahubiri, wote walipendana, wote walitembea pamoja, mlipigiao kura wakiwa pamoja na tiki moja, si ndio? Sisi ile maneno hatutaki katika hii Meru, katika hii Mlima Kenya, katika Bonde la Ufa. Ngome ya kisiasa ya Rais William Ruto ni kelele ya viongozi, kwa sababu tukiingia kelele Maendeleo itapotea. Na mimi ningetaka niambie watu ya Meru, tafadhali namuomba, miaka yenu ya kupata.